CCM oye! Sawa, mimi Kikolo kwangu ni nyumbani, na mtu akiwa nyumbani hana sababu ya kueleza matatizo ya wapi ya nyumbani, kwa sababu changamoto za Kikolo ninazifahamu. Tukianzia hii barabara, ndugu zetu wengi wamekufa katika hii barabara. Kuna majengo ya sekondari yana zaidi ya miaka 15 hayajakarabatiwa. Ukienda kule Uzena kuna magofu ya madarasa yana miaka zaidi ya 20 hayajakarabatiwa. Jamani, ukiwa nyumbani, shida za nyumbani unahitaji kuelezwa. Sasa labda tu nieleze vipaumbele vyangu kwa uchache kabisa na nijitambulishe kwa ufasaha. Mimi naitwa Daktari Noel Crispin Komba, sio daktari wa hospitali wala wa mifugo. Mimi ni daktari wa uchumi, na kikazi nafanya kazi Wizara ya Fedha, lakini na uzoefu wa zaidi ya miaka 25 katika utumishi wa umma, nikihudumu katika ofisi mbalimbali katika mawizara katika nafasi za mkurugenzi. Sasa pamoja na hizi changamoto ambazo nimezungumza, ambazo sihitaji kuambiwa, ni mimi tu swala la kuingia bungeni na kuzifanyia kazi. Nataka tu niwaeleze vipaumbele vyangu ni viwili tu, sina vipaumbele vingi. Kipaumbele changu cha kwanza ni kufungua fursa za ajira kwa vijana, kwa sababu tunasema zaidi ya 80% ya Watanzania ni vijana, na vijana wengi hawana mwelekeo. Wazazi wamesomesha vijana wengi katika ngazi ya degree, wana shahada, wana stashahada mpaka certificate, lakini mwisho wa siku wanalandalanda katika hivi vijio vyetu, wanakunywa pombe na wengine wanaharibikiwa. Sasa mimi kama nitapata hii fursa kupitia sekta za uchumi na uzalishaji, nimejipanga kufungua fursa za ajira kwa vijana. Hatusemi kwamba wataenda Dar es Salaam, hapa hapa Kikolo kuna fursa nyingi kupitia kilimo cha kibiashara, mifugo ya kibiashara, lakini pia viwanda vidogo vidogo. Ukiachana na hilo, tunataka kupambana na umaskini wa kipato kupitia kuwezesha kina mama katika vikundi. Serikali au sera za serikali zimeanzisha mifuko zaidi ya 50 ya kuwezesha wananchi kiuchumi. Lakini swali la msingi ni je, akina mama wangapi na vijana wangapi wamenufaika na hizo sera za serikali? Kwa mimi kama mtiania wa ubunge, kama nikipata hiyo fursa, maanake ni kazi yangu kuibana na kuisimamia serikali ili vijana wengi waweze kupata fursa za ajira, akina mama wengi wawezeshwe mikopo, waweze kuwekeza katika biashara mbalimbali. Masuala ya umeme, nafahamu kwamba ni programu ya serikali. Hivi sasa nchi nzima vijiji vyote vimepata umeme, na ndio maana nasema mtu asije akawadanganya kwamba ameleta umeme, kwa sababu hii ni programu ya serikali kupeleka umeme vijiji vyote. Awamu inayofuata sasa ni kupeleka umeme katika vitongoji. Kwa mimi nikipata fursa sasa, nitahakikisha kwamba sera na programu ya serikali ya kuhakikisha umeme unaenda katika vitongoji inafika kwa wakati. Huduma za afya, zahanati, huduma bora za maji. Kwa kutumia uzoefu wangu huku serikalini zaidi ya miaka 25, tuna watu tunafahamiana nao katika mawizara na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo nitatumia fursa ile kuweza kusukuma mambo kwa ajili ya maendeleo ya watu wa Kikolo. Sasa hapa sitaki kuzungumza mambo mengi. Hapa darasa, lengo langu ni kwamba tu shule na darasa, kwamba tarehe 4 ikifika Jumatatu, kwenye sanduku la kura nenda kapige kura ya mabadiliko. Kapige kura ya mabadiliko ili ndugu zetu wasiendelee kufa katika kile kilima pale. Tunataka wafe mara ngapi mpaka tuseme sasa imetosha? Tunataka watoto wetu wasome kwenye madarasa ya vumbi. Lile jengo la utawala sekondari miaka 15 halijakarabatiwa. Tunataka tuachane na hizo biashara za hali za kijanja kijanja kwamba nitafanya. Ukienda huko Njomlole shule, ukiangalia shule ni kama gofu vile. Sasa unajiuliza katika hichi kipindi cha miaka 5 tulikuwa tuna wawakilishi kweli? Sasa tarehe 4 tukapige kura nini ya mabadiliko. Tuseme sasa tumechoka watu wetu kufa katika kile kilima, tumechoka watoto wetu kusoma katika madarasa ya vumbi, tumechoka sisi katika vitongoji mbalimbali waweze kuwa mbunge wao. Jamani, maendeleo ni sayansi.
Chagueni mbunge ambaye anafahamu viwanja vya wizara mbalimbali kule Dodoma. Sio mtu anaenda Dodoma kwa mara ya kwanza anaanza kushangaa maofisi. Mimi nimekuwepo Dodoma kwa zaidi ya miaka 25 katika mawizara mbalimbali. Nafahamu ukiniambia huduma ya maji nimuone nani, ukiniambia huduma ya elimu nimuone nani. Barabara nimekuwepo huko TARURA, nina vijana wangu pale. Na labda tu niwamegee siri moja. Hii barabara iliingizwa katika mpango wa kuunganisha maeneo makuu ya uzalishaji na masoko. Tuliingiza hii barabara mwaka 2020 ikiwa pale mkurugenzi TARURA katika program ya TACTIC iweze kujengwa katika kiwango cha nini cha lami. Miaka 5 baadaye barabara bado ya nini ya vumbi. Na nimesikia sikia hapa kuna watu wana program wanasema tarehe 4, tarehe 3 wanataka wakusanye watu kwenye makambi, afu wakishawakusanya kwenye makambi wawaswage kwenda kupiga nini kula. Ukiswagwa jamaa yangu, hebu kataa hiyo biashara. Ukipewa t-shirt imeandikwa jina la mtu, maana amekugeuza wewe kuwa bango. Muombe pesa ya kumtangazia biashara yake. Usikubali kuvaa t-shirt ya mtu imeandikwa jina lake huku nyuma, sasa amekugeuza wewe kuwa nani? Bango. Usikubali kupokea kilemba wala kanga, eh? Kwa sababu kwa kupokea kilemba na kanga manake unakandamiza watoto wetu ambao wanahangaika kwenye mashule ambayo hayana afya nzuri. Jamani, niseme tu kwamba mimi ni kijana wenu, naombeni kura za ndio ile tarehe 4. Nawashukuru sana. Kama nilivyosema, kipaumbele changu namba 1 ni kufungua fursa za ajira kwa vijana. Na kufungua fursa kwa ajira kwa vijana maanake lazima ufahamu sayansi ya kuzalisha kazi. Sayansi ya kuzalisha kazi nasema kwamba lazima uwekeze katika zile sekta za uzalishaji. Na sekta za uzalishaji ni kilimo, mifugo, viwanda vidogo vidogo, lakini na masuala ya uwekezaji. Sasa kama mtanipa hii fursa, maanake jukumu langu la kwanza ni kuisimamia serikali na hii halmashauri ya mji wa Mbinga kuanzisha programu mbalimbali za kilimo kwa vijana. Hivi sasa serikali imeanzisha programu ya ajira kilimo kwa vijana katika mikoa 10. Jukumu langu sasa ni kuisukuma serikali iweze kuleta hiyo program katika halmashauri ya mji wa Mbinga ili vijana waweze kuajiriwa katika kilimo. Sio hichi kilimo ambacho tunalima kwa kutumia jembe la mkono, tunasema kilimo biashara. Unawekeza eneo dogo, unavuna kiasi kikubwa. Unafuga wanyama wachache, lakini unapata tija kubwa. Tukifanya hivyo, maana yake tutakuwa tumewasaidia vijana wengi. Ukiachana na hilo, kuna ajira zile rasmi ambazo zinatangazwa na serikali. Sasa labda niwaambie tu kitu kimoja, ni kwamba keki ya taifa ni ndogo, mahitaji ni makubwa. Sasa inategemea mna viongozi ambao wanajenga ushawishi kiasi gani kuweza kumega ile keki ya taifa na kurudisha kule nyumbani. Kwa taaluma yangu kama mchumi, kwa ofisi ambazo mimi nimeshawahi kufanya kazi, mahusiano nilionayo na watu wengi, nina ujasiri na uwezo wa kumega kiasi kikubwa cha keki ya taifa na kuirudisha huku nyumbani. Nashukuru sana.